Mtazamaji wa Nish TV, bana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine tunakutana ni huku huku Tanga, lakini leo nimekuleta sehemu moja bana. Hii sehemu inaitwa ni Irente View. Bana, hii ni Irente View, ni sehemu moja ambapo Watanzania wengi na watalii wengi wanapenda sana kuja kutembea mahali hapa. Bana, hapa unaweza ukajionea fahari ya Tanzania na unaweza ukajionea maajabu ya Mwenyezi Mungu. Nikwambie hapa nilipo kuna majina mengi na watu wameweza kuandika wakionyesha kwamba ni kwa jinsi gani ni alama na ishara wameweza kufika. Ukiangalia sehemu mbalimbali kuna majina wameweza kuandika wakionyesha kwamba wamefika mahali hapa ni Irente View. Hapa tupo chini ya jiwe, lakini hapo juu ndo jiwe kubwa ambapo ukisimama unaweza ukaiangalia barabara inaenda Moshi. Hii ni Irente View, unaweza ukaangalia fahari ya Tanzania. Ni eneo kubwa linaonesha, lakini kwa sasa bahati mbaya ukungu upo, huwezi kuona kinachoendelea, lakini nikwambie panapo saa zinavyoendelea hali ikikaa sawa, nitajaribu kuonesha view ilivyo. Tanzania ina fahari kubwa bana, na mimi nimesema ni nani Nish TV tuweze kufika mahali huku kukuonesha fahari ya Tanzania. Bana, ni fahari kubwa kweli kweli. Unaweza ukaangalia hili ni jiwe kubwa, ni jiwe kubwa huku kwa ndani kuna vitu mbalimbali vipo, kuna wanyama mbalimbali, kuna maeneo mazuri unaweza ukaona bana. Nish TV tumefika mahali hapa tuweze kuonesha fahari ya Tanzania, na nikwambie bado tunaendelea, tuko hapa ni Lushoto. Hii ni wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Bana, ndio tuende kuangalia view. Yes, najaribu kuendelea kuonesha fahari ya Tanzania ilivyo. Bana, hapa ndo tunatoka chini ya jiwe tunapanda kwa juu. Tunapanda kwa juu baada ya kwenda kutoka kuangalia huko chini. Sasa twende nikupeleke juu ya lile jiwe ambalo nilikuwa nakuonesha uweze kujionea fahari ya Tanzania, uweze kuiona view ya Tanzania jinsi ilivyo nzuri. Unaweza ukaona hapo kuna utalii mbalimbali. Kuna utalii mbalimbali watu wanaweza kuonesha. Wazungu wakija wanaweza ukaona hivi vitu vya kuvaliwa mkononi, vitu vya kawaida tumevizoea. Unaweza ukaona kuna picha mbalimbali, samaki wamechora pale. Unaweza ukaangalia hizo ni nyama za kubanika. Na hichi ni kibao kimeandikwa karibu, karibu. Kwa hiyo ukija hapa Irente tunakuambia karibu Irente. Hapa ni utalii wa ndani, unaweza ukajionea fahari ya Tanzania. Hii ndio view yenyewe ya Irente. Ukiwa hapa juu bana Irente, hili ni jiwe kubwa. Hapa nipo kwa juu na kule chini ndio nilikuonesha nilipokuwa nikikuonesha watu mbalimbali wakija hapa wanaandika majina yao, ni kama ishara mojawapo kwamba ashawahi kufika. Bana, sasa unaweza ukaangalia, yani ni view kubwa kweli kweli, ni kijani kitupu kimetawala katika view ya kule chini. Na hapa chini kuna kibonde kikubwa sana, kuna bonde kubwa, unaweza ukaona ni bonde kubwa kweli kweli mpaka tunaogopa kufika, lakini ni moja ya utalii wa ndani. Bana, hii ni Nish TV, tunaendelea kukupa mambo mazuri, na hapa nikwambie nitaenda kukuonesha ndani ya Irente Hoteli panavyofanana pazuri, mandhari yake nzuri, unaweza ukafika, chakula kipo cha bei rahisi, ni Irente View. Bana, mtazamaji wa Nish TV, na huyu ni mmoja wa tour guide anayefanya kazi mahali hapa Irente View. Anaweza akatuambia kwa ufupi kutoka hapa juu ya jiwe mpaka kule chini ni umbali wa mita ngapi mpaka sasa hivi tulivyo. Bwana, unaitwa nani?
My name is Pascal Fabian Simon.
Anaitwa Pascal Fabian Simon.
I am born in here.
Amezaliwa hapa.
Yeah, so from here, Irente Viewpoint, 1,500 meter above the sea level 500. You are welcome everyone if you have time to take picture to save the time. And also sometime when you are here, you can see the highway Moshi Arusha down there. There is a nice mountain, it's called Mafia Mountain, the same name from island, but it's not island. Maasai smaller groups, they living there. And also Mazinde town, Mombo town over there, but this time is too much cloud here.
Hakuna matata, mpango mzima. Kama una muda utakuja utanicheki kwenye namba yangu ni 0717610952. Mpango mzima. Mwa. Yeah man.
Bana, huyu ndo mmoja wa tour guide ameweza kutuambia umbali kutokea hapa tulipo ni umbali mkubwa.
Hapa nimewasha piga picha.
Imagine tuko zaidi ya mita 1500
Picha ipo basi. Uwe piga tu picha hapa.
Na 500.
na 500 kutoka kule chini mpaka hapa tulipo. Imagine popote ulipo unaweza ukafanya imagination mita 1500 zaidi kutoka kule chini mpaka hapa juu. Bana, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Nish TV tuendelee kukuletea mambo makubwa na mazuri kweli kweli, na nikwambie tutazidi kukuonesha hoteli yenyewe ni ya kifahari, ni pazuri, na sisi muda si mrefu tunaenda kuburudika kupata chakula.
Aila mwanangu mimi sana. Kuangalia kuone.
Haya, karibuni. Kwa babu. Babu sijapakwa.
Bana, mtazamaji wa Nish TV, tumetoka umbali mrefu sana mpaka sasa tumefika.
Asante.
Sasa nikwambie, kabla hujaenda kufika kule Irente View, hapa ndo sehemu unaweza ukapita ukalipia shilingi 3000 kwenda kusimama kule kuangalia view, kupiga picha.
Ah, babu kakasirika baada ya kuondoka huko.
Sasa huku ndani tunakoelekea ndo sehemu yenyewe ya hoteli. Angalia mandhari mazuri, mandhari yalivyo mazuri yanavyopendeza. Unaweza ukaona mandhari ni mazuri kweli kweli. Angalia huku chini kuna milima, kuna mabonde. Sasa hapa ndo ndani ya Irente Hoteli. Hapa ni ndani ya Irente Hoteli. Unaweza ukaona mazingira tofauti tofauti. Mazingira tofauti ndo haya hapa. Kuna nyumba hapa, wageni wakija wanalala. Kuna nyumba za asili zimeezekwa kiasili asili. Unaweza ukaona nyumba tofauti tofauti. Unaingia huku na unaweza ukalala pia. Naona sasa hivi wamefunga kwa sababu wametoka kufanya usafi na nini. Sasa ndo mazingira halisi Irente Hotel. Unaweza ukaona garden safi ziko mahali hapa, na hivyo ni nyumba tofauti tofauti. Kwa maeneo unaweza ukaona na nini. Sasa inakupeleka ndani uweze kuona hoteli ilivyo nzuri kweli kweli.
Mkubwa, basi mimi nitakuwa hapa nje kwenye gari.
Sasa watu tuzungumze, tutawasiliana.
Haya.
Yes, hapa sasa, hapa ndo ndani. Sasa hapa ndo ndani Irente Hoteli. Unaweza ukajiangalizia mandhari nzuri. Kuna viti watu wakija wanakaa, wanaburudika, mazingira yenyewe ndo namna ya hivi. Unaweza ukaangalia viti watu wanakaa wanaburudika. Mimi hata nikija hapa nakaa napumzika. Unaweza ukachili bana ukaangalia vitu tofauti tofauti. Sasa bana, hapa nina dada bana ambaye ni mhusika anafanya kazi hapa. Anaweza akatuambia kwa ufupi ni vitu gani anatoa. Dada karibu. Dada karibu, njoo tuongee kidogo.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia mada iliyoko mezani.
Dada karibu, njoo tuongee kidogo.
Karibu.
Sasa tayari tunaye mwenyeji wetu hapa, anaweza akatuambia mawili matatu.
Kwanza niunge mkono wasilisho la Mheshimiwa
Dada, habari yako?
Nzuri, kwema.
Waziri,
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Sabina.
lakini niungane kabisa na
Dada anaitwa Sabina. Sasa dada, unaweza ukatuambia hapa Irente Hotel mnatoa huduma gani kwa watu gani na zina gharimu kama shilingi ngapi?
mapendekezo ya kamati mbili zilizotuongoza.
Hapa tunatoa huduma ya chakula, tunatoa huduma ya malazi, tunakaribisha watu wote wa Afrika, nchi za nje, wote tunakaribisha.
Mheshimiwa Spika, haya makabrasha na mikataba nimeyasoma sana na nimshukuru sana consultant wangu Advocate Ligwauka aliyeniongoza kipengele kwa kipengele.
Okay, kwa watu wote wanakaribia, ndio maana hata sisi Nish TV tumekaribia mahali hapa Irente Hotel, mazingira mazuri, ni kwambia unaweza ukajionea fahari.
Kwa hiyo mambo ya mikataba sitayazungumza, ila nitaunga
Bana dada, tunashukuru sana. Kwa sisi tuendelee, asante.
Karibuni sana.
mkono kwa kupitia Transport and Transportation Economics, mambo ambayo mimi nina uzoefu nayo.
Sisi tunaendelea kuburudika, kuangalia mazingira tofauti tofauti, lakini pia kuna maeneo ya huku juu unaweza ukapanda ngazi,
Mheshimiwa, swala la bandari au usafiri na usafirishaji, kuna wadau wawili wana maslahi.
unapanda ngazi unakuja kuangalia mazingira yalivyo, viti vimependeza, meza zipo zinapendeza, huku juu pia kumekaa vizuri kweli kweli.
Moja ni mwenye mzigo. Maslahi ya mwenye mzigo ni mzigo wake ufike haraka sana na ufike salama.
Yes, unakuja unaenjoy, unapata mambo mazuri.
Na wa pili ni mwenye rasilimali au mwendeshaji, yeye
Mambo ni mazuri kweli kweli. Hii ni Nish TV bana, vitu ni vizuri na ukiwa ndani hapa unaweza ukaenjoy ukaangalia kule view ya nje, unaangalia mazingira ya nje namna gani hali ya hewa inavyopendeza. Sasa bana, nikwambie ili uendelee kupata habari kama hizi bana, endelea kuwa mdau mkubwa wa Nish TV, endelea kusubscribe, endelea kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tola Boy, tukutane wakati mwingine. Bye bye.